Those are foreign companies ambazo hizo hata huko kwao wao huwa wana contractors ambao wanalipwa vizuri, wanaishi vizuri, wanakaa vizuri, lakini huku kwetu, especially hapa Kenya in the port of Mombasa, sisi huwa tunaumizwa sana. Members wangu wanalia, wamekuwa intimidated, wameteseka, hata wengine wamekufia hawajijui wako wapi. Tumeenda kuzika a contractor, hata tunashangaa vile alikuwa anaishi kwa nyumba yake.
Are the workers who are working with the port and who are not Kenya Ports Authority workers are actually suffering, and we have said that we are going to incorporate them either in as a branch of the Dock Workers Union or tunaungana vyama vyote ambavyo tuko kwenye sehemu ya maritime to form a very formidable and strong union to be able to agitate for all workers so that they enjoy similar terms and conditions of service.
Nimekaa nao hawa jamaa kwa muda mrefu, mateso yao nikiwaona, na mimi ni baharia wa muda mrefu sana. Nikaona sasa nikae nao chini. Waswahili walisema baa haiondoki mpaka kuzuke baa. So I convinced these colleagues of mine, our stevedore kina Ingwe, mpaka we take this matter to court. Ndio tukasema tukienda kotini kila kitu kitajulikana. So the war, it is between the agent and the shipliners.
I want to say this without any fear of contradiction that tuko na mkataba na Azimio la Umoja ya kwamba in their manifesto, page 63, they have and I mean entrenched the issues that are going to be resolved through legislation, and that is why we are proud to say that we must support them as workers so that our issues are also resolved. I think for the last 10 years, the current government have been very, very reluctant and very barbaric on the issue of workers. We have not enjoyed as workers during the current government. And that is why we had and we must come up with an MOU with the incoming government so that the issues are resolved once and for all. The workers.